Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho Hamisa bwana siku ya leo ameweza kukizungumza akiwa na Aziz Ki pale CRDB Bank kuhusiana na caption mbalimbali ambazo waga zinaandikwa kwenye page ya Aziz Ki, ambako watu wengi walikuwa nahisi kwamba Hamisa ndo waga anamwandikia Aziz Ki. Sasa Hamisa leo bwana ameweka wazi kwamba Aziz Ki jamani, leo yuko hapa azungumze mwenyewe kwamba ni nani ambaye waga anaziandika hizo meseji au hizo caption kwenye posti zake. Sasa Aziz Ki akashindwa kueleza kwa Kiswahili kwamba ni mimi ndo waga naandika caption. Hiyo sentensi ikamshinda kabisa, ikamtoa akashindwa kuitamka. So ikabidi tu mpaka Hamisa amsaidie na akamruhusu azungumze Kiswahili, azungumze Kiingereza.
I'm just happy to be here with everyone. Momutu.
Okay, kwanza before I continue, kabla sijaendelea, unajua watu wamekuwa wakiniuliza sana na wakinilaumu kwamba mimi ndio nakuandikia caption. Jamani, kwa hiyo leo niko naye hapa aseme nani huwa anamwandikia hizi captions.
Ndio. Mimi nimeandika, mimi niliandika, tulia, tulia. Talk to the president. I will give her the half of my salary.
Oh, okay. I should tell you or I should just continue? Oh, but you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption. Because I need to learn. I need to understand also. Because I have to talk with my family and know, to understand also what the Simba people say, everything. Everything is Swahili. So I am.
Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja na kutia neno kwenye hiyo video ambapo CARRYMASTORY anasema hivi: wambea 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 wambea. Anasema Aziz Ki kawajibu kapsheni zake waga anaandikiwa na nani? Anasema jamani, Hamisa hahusiki kwenye kuandika caption za Aziz Ki, ni Aziz Ki mwenyewe ndo waga anaandika caption zake. Sasa hapa kwenye comment section, kwa sababu kwamba mpaka hapo jibu liko wazi kabisa bila kupepesa macho, anayeandikaga ni Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka sana, ila ukitaka kutekwa pita mbele ya penzi la wanandoa hawa. Ukitaka kutekwa pita mbele ya penzi la wanandoa hawa. CARRYMASTORY huwa unamsaidia kwamba huwa unamsaidiaga tu kumtafasiria kwa Kiswahili ili Watanzania waelewe. Huyu akaja akasema pia kwamba hii shape ya Hamisa sijaielewa leo. Aziz Ki naye bwana kaanza kuchekacheka kama kwamba kaanza kuchekacheka kwa kuziba mdomo. Love is beautiful. Huyu akasema pia kwamba huyu mwamba anapoteza kipaji kidogo kidogo, na hivi mke ana gundu na wanaume. Kwa sababu kwamba mimi nakenua tu mpaka mashavu yanauma. Kwa sababu kwamba Shemu naye anashika mdomo akicheka, wameanza kwamba Shemu naye anashika mdomo akicheka, wameanza kufanana. Kwamba bwana Aziz Ki bwana naye ameanza kushika mdomo akiwa anacheka kama ambavyo anafanyaga Hamisa.